Kwamba maseneta kwa kutwa nzima wamekuwa wakisikiliza madai ya utumizi mbaya wa mamlaka na ubadhirifu wa fedha dhidi ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Haya yakijiri kwenye kikao maalum cha kujadili hatua ya bunge la kaunti ya Nairobi kumbandua Sonko mamlakani. Na kama anavyoarifu Steve Shitera, ushahidi wa video ulishamiri kwenye kikao hicho kitakachoamua hatma ya Sonko kama gavana wa Nairobi.
Gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko akiandamana na mawakili wake walifika mapema kwa mkao wa Seneti kufuatilia mchakato utakaotoa hatima yake kama gavana wa Nairobi.
Mr. Speaker, sir,
Wakili wa Gavana Sonko Harrison Kinyanjui alipuuzilia mbali shughuli ya kumng'atua Sonko, akisema kuwa mteja wake hakupata notisi kwa muda unaofaa,
because we were served with this at 6:30 p.m., in consequence of which we had an affidavit. Now, in specific rejoinder to what we were served with.
kwa hivyo hakuweza kupata muda wa kujitetea katika bunge la kaunti ya Nairobi lililoidhinisha mswada wa kumtimua Sonko tarehe 4 Disemba.
I, Michael Ogada Okumu,
Akitoa ushahidi wa kutimuliwa kwa Sonko katika Seneti, kiongozi wa wachache katika bunge la kaunti ya Nairobi Michael Ogada alisema kwamba Sonko anatuhumiwa kutumia vibaya mamlaka, ukiukaji wa katiba, tuhuma za ufisadi na kudinda kutia saini bajeti ya kaunti ya Nairobi.
The first financial year when he was in office, he was able to divert a total of 622 million, which is a road levy fund.
Point of order, Mr. Speaker, sir.
Yes, what's your point of order, Counsel?
This witness has just a bunch of documents. It's not sworn.
And they are also not certified. It will be important for us to have documents which are certified.
Order.
Ushahidi wa video dhidi ya Gavana Sonko ukiibua hisia miongoni mwa maseneta waliokuwa wakisikiza ushahidi wa Ogada bungeni.
Don't prejudge. Just let's watch it.
That's why, Mr. Speaker, it might come out and children are watching. So it will be too late, Mr. Speaker. So unless we go off.
Their standing orders were drafted like ours, that media reports are not referred to in both the chamber and committees of the Senate. So how are we expected to treat that kind of evidence, Mr. Speaker?
As Senate, you are the jury. Your time will come when you will now look at all these things and make a judgment.
Na sasa matumaini ya Gavana Mike Sonko yako mikononi mwa bunge la Seneti ambalo litasikiza ushahidi kutoka pande zote mbili kwa siku mbili kabla ya kutoa uamuzi wa kumnusuru au kumfuta kazi. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.